Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni habari ya kusikitisha ambayo imetufikia hivi punde, ni kwamba msanii ambaye alitakiwa kuwepo katika tamasha la Harmonize Konde Boy, huyu hapa si mwingine bali ni BURNABOY. BURNABOY kama nilivyokuelezea katika update ambayo nilikuletea jana usiku, ni kwamba BURNABOY bwana amekuwa na urafiki mkubwa sana na Harmonize kwa muda mrefu mno. Yaani ni kwa muda mrefu na kila vitu ambavyo anavyovipitia Harmonize BURNABOY anavifahamu. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba mara tu baada ya Harmonize kuja kufunguka kuhusiana na situation ambayo amepitia pale WCB, mateso, manyanyaso, pilika pilika za hapa na pale ambazo alipitia pale WCB kuzisema siku ile tu baada ya Harmonize kushuka katika uwanja wa airport jijini Dar es Salaam, ni kwamba moja kwa moja BURNABOY nadhani alipata ule ujumbe na aliposti picha ya Harmonize akiwa anamtia moyo na kumfariji, akaandika kwamba stay strong, yani simama imara kutokana na hizo changamoto. So ni kwamba kumekuwa na ukaribu mkubwa sana kati ya Harmonize pamoja na BURNABOY. So ukaribu huo bwana unasababisha kuonyesha kabisa kwamba ni wazi kwamba hawa watu bwana ni watu wa karibu. Na hivi karibuni tu ni kwamba siku ya jana tu ni kwamba Harmonize bwana aliweka update kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amepata confirmation 100% kwamba hivi karibuni tu yani amepata 100% confirmation kwamba rafiki yake msanii mkubwa ambaye ni rafiki yake atakuwepo katika tamasha lake la Afro East kama surprise pale Tabata shule jijini Dar es Salaam. So msanii huyo BURNABOY bwana ni kwamba amepata ajali, alikuwa yuko na Ferrari yake nyeusi Spider alikuwa nayo. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba alipata ajali barabarani, na katika ajali hiyo ni kwamba kwa bahati nzuri ni kwamba hajaumia vibaya, na yeye mwenyewe pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story kwamba ameposti kwamba hajajeruhiwa vibaya sehemu za uso au kifuani, anaendelea vizuri, lakini tu ni kwamba amepata maumivu kidogo miguuni. So hii imekuwa ni moja kati ya story ambayo imetrend sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii almost Afrika nzima na hata duniani kote, kwa sababu ukimzungumzia BURNABOY bwana unazungumzia msanii wa dunia, kwa sababu sasa hivi bwana ndo msanii pekee ambaye amebeba Grammy kadhaa, amechukua tunzo za Grammy hapa Tanzania, sorry, hapa Afrika, amechukua tunzo kubwa sana Marekani kule za Grammy, ambaye ana represent vizuri sana bara hili la Afrika. So kumekuwa na yeye mwenyewe pia ameweka ujumbe huo kuthibitisha kwamba ni kweli amepata ajali, na nitakusomea hapa ujumbe wenyewe na hali halisi jinsi ilivyokuwa huko Nigeria.
Rock jù. Wàláì. Accident tó ṣàánú ṣubú sílẹ̀ ńlẹ̀ síta, àwọn bóyá lọ sáré.
Ya, hiyo ni hali jinsi ilivyo maeneo la tukio, ndio hivyo hali ilivyokuwa. Polisi walishatanda pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya kwanza inapatikana, kuna na usalama na ulinzi, na pia vile vile yeye mwenyewe pia BURNABOY anafikishwa hospitalini. So kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, BURNABOY bwana ameandika kwamba yes, it's true, I had a bad accident in my Ferrari today. Akiwa anamaanisha kwamba yani kweli nimepata ajali mbaya sana nikiwa na Ferrari yangu siku hii ya leo. My leg just hurts a little but I'm fine. Ameandika akiwa anamaanisha kwamba miguu yangu inauma kidogo lakini niko sawa. It's just funny how everyone came out with phones recording me instead of trying to help. Amesema kwamba kiukweli inachekesha au inafurahisha sana kuona kwamba kila mtu alikuja na simu kwa ajili ya kunirekodi badala ya kunisaidia. Ya, hii ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviona sana siku hizi bwana, watu wamekuwa, kila mtu amekuwa kama vile ni mwandishi wa habari wa kujitegemea, kwa sababu kila majanga, maafa, ajali na vitu vingine kama hivyo vinavyojitokeza, watu huwaga wanakuja spidi kurekodi badala ya kutoa msaada au kuwapa taarifa sehemu husika kama vile fire, polisi na vitu vingine kama hivyo. Watu wanakujaga badala ya kutoa taarifa katika vyombo hivyo vya serikali kwa ajili ya kutoa msaada kama vile polisi au fire na vitu vingine kama hivyo, watu hawafanyi hivyo, bali tu kazi wanayokuja kufanya ni kurekodi, hata kutoa tu msaada wa kumsaidia mtu ambaye yuko katika janga hilo huwaga ni ngumu. So the same thing applies pia kwa BURNABOY bwana, ni kwamba yeye mwenyewe pia ameannounce au ameielezea hiyo situation kwamba alipopata ajali watu wamekuja spidi kumrekodi badala ya kumsaidia. Hicho kitu kimemshangaza na kimemfurahisha kwa namna moja au nyingine. Akaendelea hapa kusema kwamba Kama nilivyokuelezea hapo mwanzo kwamba just funny, amesema kwamba it's just funny how everyone came out with phones recording me instead of trying to help. Lakini akaendelea kwamba I guess they were too excited to see me regardless of my situation, laugh out loud. Akiwa anamaanisha kwamba nadhani labda walikuwa walifurahi sana kuniona bila kujali hali niliyokuwa nayo. Akaendelea kusema kwamba but I love you all, lakini nawapenda wote, Gambo got me, ameandika hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Na hapa pia mtu ambaye ameposti video ambayo inaonyesha eneo hilo la ajali pale barabarani, mtu ambaye amepost au ameshare hii video mitandaoni ameandika kwamba bwana Omo BURNABOY just had an accident. Huyu ni Mnigeria. Hiyo Omo ni kama vile wow au kama kitu kama mshangao hivi. Omo BURNABOY amepata ajali. They took him into Hilux already. Wameshamchukua wamemweka katika hiyo Hilux hapo, Toyota Hilux ambayo ni gari ya polisi kwa ajili ya kumwaisha hospitali. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo sasa, lakini kwa mujibu wa yeye mwenyewe BURNABOY bwana ameconfirm kwamba yuko poa, anaendelea vizuri na hajapata maumivu au hajavunjika popote, sema tu ni miguu yake inamuuma kiasi. So watu kadhaa hapa Bongo pia wameshtushwa sana na habari hiyo. Mmoja kati ya watu ambao wamepata habari kiharaka zaidi ambaye pia amereact kwa habari hiyo ni Wolper, Jacqueline Wolper ameandika bwana, hili ni tatizo la dunia kwa sasa, msaada wa kwanza ni ka video. Yeah, of course yeye pia Jacqueline Wolper ameguswa na hilo na amesema kwamba hii issue bwana sasa hivi imekuwa ni tatizo duniani kote. Yaani mtu baada ya kutoa msaada, yeye kitu cha kwanza kabisa anachokifanya ni kurekodi video. Lakini pia vile vile ukiachana hiyo pia vile vile bwana kuna mtu mwingine ambaye pia amekuja kuzungumza ukiachana na hiyo page hapo imeandika kuhusiana na kitu ambacho ameongea Wolper. Amesema kwamba bwana, moja kati ya vitu ambavyo ameviandika msanii BURNABOY Gram baada ya kupata ajali usiku ya jana, siku ya leo, of course hapa tutakuwa amekosea, hii ajali imetokea leo. Ni baada ya kupata ajali, waliokuwa eneo la tukio walianza kumrekodi video kabla ya kutoa msaada kwenye jambo hilo ambalo limemkuta, ambapo hicho kitu si sawa. Mwigizaji na mfanyabiashara wa Tanzania Wolper Stylish na yeye pia ametia neno kwenye suala hilo ambalo BURNABOY amelizungumzia kwenye Insta story yake kuhusu kurekodiwa na watu badala ya kupewa msaada. Wolper ameposti alichokiandika msanii huyo na kuandika kwamba hili ni tatizo la dunia kwa sasa, msaada wa kwanza ni ka video. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Yeah. So page nyingi sana zimeandika. Kuna page nyingine hapa wameannounce kwamba BURNABOY amepata ajali na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all ni kwamba yeye mwenyewe pia BURNABOY ameisha announce pia katika Instagram yake kwamba yuko sawa, anaendelea vizuri, sema tu anajisikia maumivu kiasi katika miguu yake. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.